Mpira ilikuwa mzuri sana, labda nini hii ni dabi, lakini tulikuwa na chansi ya kuchukua alama tatu, lakini tulipoteza. Ni mpira ni football ni mchezo ya mistake. Ukifanya mistake moja wanakupunish. Kwa hivyo hii imeisha. Tunaenda kujiandaa tuone tunaweza kupata matokeo kwa game ya Fountain. Lakini nawashukuru wachezaji walijituma, lakini goli moja hauwezi kushinda mechi. Tungeongeza bao ya pili, hata kama tunge concede hiyo tungekuwa vizuri, lakini Yanga Princess second half walikuwa wazuri sana, walikuwa wanajua tuende tutafute bao, tukipata bao lazima tupate alama moja. Walicheza vizuri second half, first half ilikuwa ya kwetu, second half ilikuwa ya Yanga Princess. Sisi second half tulipoteza mpira sana kwa midfield.
Swali kwa coach.
Yes coach, msimu huu ndio msimu wa kwanza michezo ya dabi Yanga Princess pamoja na Simba Queens kutoka sare raundi ya kwanza, lakini pia raundi ya pili. Pengine mchezo wa leo unaonekana kulalama sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Udhaifu wa Simba ulikuwa wapi mpaka mkaruhusu bao la kizembe katika dakika 90?
Hiyo unajua mpira ukicheza ukienda dakika kama 70, wachezaji wanachoka. Wakichoka, kama uliona defense ilikuwa mbali na sisi na benchi yetu. Kwa hivyo message ilikuwa ifike vizuri. Walipiga mpira ndefu, goalkeeper hajasimama vizuri. Kwa hivyo Yanga Princess ilipata na chance ya kutufunga. Lakini football ni game of mistake. Tukirudi mazoezi tutatengeneza fasi mwenye ienda vibaya.
Mwalimu, kabla ya mchezo, malengo ya mchezo huu ilikuwa kupata point tatu ambazo zingeweka pazuri kuelekea kwenye ubingwa. Imeharibu kwa kiasi gani kupoteza mchezo, kupoteza alama tatu, kutopata alama tatu?
Ukiona msimamo ya table, ukipoteza points mbili mwingine anaenda juu. Sasa hivi tuko nafasi ya tatu. So tulikuwa tunataka pointi tatu, lakini tunakubali na matokeo. Tutajiandaa tuone tunaweza kupata alama tatu kwa away game. Si ndio nikwambia midfield yetu ilipoteza mpira sana na ma strikers wajapata mipira mbele huko second half. First half walipata na chance nyingi, labda walikuwa wanawapatia mpira mingi, lakini second half midfield hata kama na mabadiliko kileta nani Joeli, ilikuwa nafikiri Joeli anaweza kucheza ile penetrative pass, lakini Yanga Princess walikuwa solid kwa defense na midfield. Kwa hivyo wakipata chance wakafunga, wakasema sasa alafu tuende na point moja.
Swali lingine? Coach.
Mi sina shida na kikosi changu. Tumefunga kwa kila mechi, zile golo tumeconcede ni mistake kama kawaida. Lakini ubingwa bado. Kila siku nawaambia ubingwa itaenda last game. Sisi tuna imani tutafuatilia ubingwa hii mpaka mwisho. Washabiki wakuwe wa utulivu, tutajiandaa kwa hiyo fasi haijaenda vizuri leo, lakini bado tuko kwa race.
Swali lingine? Swali la mwisho kocha. Captain, karibu.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja kucheza na Yanga, nao walikuja kucheza na sisi, walijiandaa kama tulivyojiandaa sisi. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia tumekupata pointi moja, lakini makusudio na malengo ilikuwa kupata pointi tatu, imeshindikana. Na mimi tunaenda kujipanga kwa ajili ya mechi ijayo zaidi.
Swali. Pata mtu mpya. Swali.
Mwana, wanasema Kiswahili wekeni watu katika nafasi zao. Watanzania wanakuita Gaucho, lakini toka umerejea umefika hapa nchini, ligi ya wanawake unaonekana kutokuzoea na hadi sasa hujaonyesha makali yako. Pengine nini cha tofauti ambacho utakutana nacho katika msimu huu ambao ni wa kwanza kurejea?
Natakiwa pia tujue kwamba ligi sasa hivi imekuwa ngumu, kwa sababu ligi imekuwa ngumu, kuna watu tofauti tofauti, timu zimekuja zimesajili maforena wapo wengi na watu naheshimu uwezo wa watu wengine, na hata Simba pia kuna wachezaji wazuri naheshimu uwezo wao. Kwa hiyo ili kufikia malengo na mimi natakiwa nifanye kazi ili kuifikisha timu ambapo nakusudia mimi kufikisha, kwa sababu hakuna kitu chepesi. Lazima tunapohitaji kufika mbele lazima ukutane na vikwazo. Mimi naamini hivi ni vikwazo na mimi nitafika mbali.
Yes, baada ya kuondoka Opa Clement, jukumu la ushambulizi lipo chini yako ukiwa kama kapteni wa timu. Pengine unawaambia nini mastriker ambao unacheza nao katika nafasi moja, lakini pia mmekuwa hamtengezi nafasi tofauti na misimu iliyopita. Kuna chochote ambacho unaweza ukawaambia wenzako kutokana na experience ambayo uko nayo?
Cha kwanza Simba ndo timu ya kwanza inaongoza kuwa na mabao mengi. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi sana. Na katika mchezo wa mpira sio kila nafasi ambayo utaipata utaitumia. Zitatokea zaidi ya 10 lakini utatumia moja. Tumepata nafasi moja au zaidi ya nafasi mbili tumetumia moja. Kwa hiyo ukiangalia ni makosa ambayo tumejigharimu yametokea, yametufanya tumeadhibiwa.
Swali moja la mwisho kama lipo, nataka mtu mwingine tofauti.
Captain, nataka tuambie pengine kutokana na mchezo ambao umecheza, raundi imeshaisha. Kwa upande wako unaona Yanga ni aina gani? Kwa sababu haijawahi kutokea mechi mbili zote ukatoka suluhu. Unaona ni Yanga ambayo imekomaa au ni ukomavu wa ligi unaonaje?
Ndio maana nimekuambia ukomavu wa ligi, alafu pia kutokana na ligi imekuwa ngumu kwa sababu ya Simba Queens kwenda mashindano ya klabu bingwa. Kwa kila timu inaona ina nafasi na wao ya kwenda. Kwa kila timu inakuja inajituma kadri ya uwezo wao na wao pia kupata nafasi ya kwenda. Lakini bado na washauri wa mashabiki wa Simba Queen kwa ujumla au Simba Sports Club, naamini bingwa bado atakuwa Simba Queens.
Coach, captain, asanteni.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow!